Mheshimiwa Waziri, mimi kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa Makumbusho ya Taifa na Makumbusho Nyerere Butiama, na kwa kuwa ni mara yako ya kwanza kufika Butiama na kwenye makumbusho yetu, na kwa kuwa fimbo hizi ni replica miongoni mwa fimbo ambazo mwalimu alikuwa anatumia, na fimbo hizi zina ishara ya uongozi, lakini pia viongozi wa Kizanaki wa mila walikuwa wakitumia fimbo za aina mbalimbali. Na sisi tunakabidhi fimbo hii kama kiongozi wetu mkuu wa utumishi wa umma kwenye wizara yetu hiyo, uendelee kutuchapa sisi watumishi wa umma tusiokuwa na maadili uweze kutunyosha tukae vizuri.
Asante sana. Nakushukuru sana. Asante. Kwanza nishukuru uongozi wa rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ni kiongozi wetu katika wizara hii, ambaye ndio mwenye wizara, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa namna ambavyo kama kiongozi wetu amekuwa akiwajali familia ya wazee wastaafu, lakini kuwajali pia viongozi wote wastaafu. Na mimi kama waziri mwenye dhamana tumekuja leo hapa kujionea hali halisi katika mazingira haya ya Butiama, nyumbani kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia tumepata fursa ya kujionea makumbusho ya Mwalimu ambayo yanatufunza uzalendo, ujasiri, uweledi na uchapakazi. Kwa hiyo tumejifunza mengi katika makumbusho haya ambayo tungetamani kila Mtanzania aweze kujua historia ya Mwalimu, kule tulipokuwa, tulipotoka na namna ambavyo aliweza kufikisha hapa tulipo. Kwa sisi kama wizara tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia misingi ile ambayo Mwalimu alituachia. Lakini kama wizara hii ambayo inasimamia wazee wastaafu, viongozi wa kitaifa wastaafu, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunajali yale ya msingi yote ambayo Mheshimiwa Rais ametuagiza kuyasimamia.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.